Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dkt. Angelina Mabula amegawa hati za kimila kwa wananchi zaidi ya 6,000 katika vijiji 12 vilivyopo wilaya ya Serengeti mkoani Mara. Taarifa ya Pendo Mwakyembe inasomwa studio na Kuruthu Mdunda.
Akizungumza katika hafla ya ugawaji wa hati hizo, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Angelina Mabula anasema hati hizo zitaongeza thamani ya ardhi na kuwezesha wanavijiji hao kujikomboa kiuchumi kwa kutumia rasilimali ardhi.
Na hii ni jitihada zote za kuhakikisha kwamba migogoro yote ya ardhi inaondoka. Bila kuipanga ardhi, kwa maana ya kupanga mpango wa matumizi ya ardhi, kelele haziwezi kuisha, kwa sababu watumiaji ardhi kila mmoja anakuwa na matashi yake ya kutumia, si ndio?
Kutolewa kwa hati hizo kutasaidia kuondoa migogoro ya ardhi kwa wakazi wa vijiji hivyo, migogoro ya binadamu na wanyamapori sambamba na kuvutia wawekezaji.
Katika yale mliokubaliana, myaheshimu wote katika utekelezaji wake. Akitokea mmojawapo anakwenda kinyume, ndipo mgogoro utakapoanza.
Ndani ya mipaka ya wilaya ya Serengeti hakuna eneo la serikali ambalo ni pori utalivamia.
Shirika la Frankfurt Zoological Society linasema limeanzisha mradi huo ili kuwafanya wananchi wa vijiji hivyo kumiliki ardhi kihalali, hali itakayowasaidia kuondokana na migogoro ya ardhi ambayo imekithiri katika maeneo hayo ya hifadhi.
Tunawashauri wananchi kuweka mipango ya matumizi ya ardhi rafiki katika yale maeneo ambayo yanapakana na hifadhi.
Baadhi ya wananchi waliopata hati hizo wanaishukuru serikali na shirika la Frankfurt Zoological Society huku wakiomba kutengenezewa mazingira ya kukopesheka katika taasisi za kifedha.
Endapo sasa hati imeshapokelewa kwa kila mwananchi mmoja mmoja, na sasa kila mmoja ataheshimu haki ya mwenzake.
Tunaiahidi serikali tutakuwa bega kwa bega pamoja na kushirikiana nao ili kuondoa hii migogoro na kuondoa mambo ya vita kutoka kwenye mipaka.
Shirika la Frankfurt Zoological Society linatekeleza mradi huo kwa kushirikiana na Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA na serikali ya Tanzania kupitia Halmashauri ya Wilaya ya Serengeti chini ya ufadhili wa Benki ya Maendeleo ya Ujerumani.
Kando na hayo, zaidi ya mifugo 2110 mali ya wakazi wanaohama kwa hiari kupisha ustawi wa hifadhi ya Ngorongoro imepokelewa katika kijiji cha Msomera wilaya Handeni mkoani Tanga. Afisa mifugo kata ya Misima wilayani Handeni, Susan Mzirai, amesema katika kuhudumia mifugo hiyo serikali imetoa zaidi ya shilingi milioni 166 kujenga majosho ya kutosha kuhudumia mifugo yote itakayohamishiwa katika kijiji hicho. Fuatana na Ana Kwambaza kwa undani wa taarifa hiyo.
Kijijini Msomera ambako wakazi wengi ni jamii ya wafugaji. Hadi sasa mifugo ipatayo 2116 zikiwemo ng'ombe, mbuzi, kondoo, punda, mbwa na kuku imefikishwa hapa baada ya wamiliki wake kuhamia Msomera wakitokea kwenye hifadhi ya Ngorongoro.
Serikali imeleta zaidi ya milioni 166 kwa ajili ya kujenga majosho sita pamoja na ukarabati wa josho moja. Majosho matatu yameshakamilika, majosho manne yako katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Pia tumetenga vitalu 112 katika maeneo ya malisho. Bwawa kubwa linachimbwa kwa ajili ya kupata maji ya mifugo. Kisima kimechimbwa na kusambaza maji katika maeneo ya majosho.
Afisa mifugo huyo anawatoa hofu wakazi hawa wapya na wale wanaotarajiwa kuhamia Msomera kuhusu usalama wa mifugo yao.
Ni kweli tunaelewa kwamba hali ya hewa ya Ngorongoro ni hali ya baridi ukilinganisha na hali ya hewa ya Msomera, lakini kimazingira mpaka sasa kwa mifugo iliyopokelewa kutoka Ngorongoro iliyotoka kwenye hali ya hewa ya baridi, kwa hali ya hewa sasa hivi iliyopo Msomera bado ni nzuri.
Mwisho anatoa ushauri kwa jamii ya wafugaji ambao bado hawajakata shauri kuondoka katika hifadhi ya Ngorongoro.
Na washauri wafugaji wote waliobaki eneo la Ngorongoro, ninawakaribisha Handeni. Miundombinu ya mifugo iko vizuri, maeneo ya malisho yapo ya kutosha, wataalamu na shughuli zote za ugani zipo zinapatikana Msomera.
Kwa hiyo ninazidi kuwakaribisha sana.
Lakini hali ilikuwaje huko Ngorongoro?
Mifugo ni vitu ambavyo vinachungwa na ni lazima itapotea, na ikija kupotea hata siku moja hawezi lala nje. Akilala nje ni chakula cha wanyama.
Hapa sasa hivi nilipo nimeshatengeneza boma la mifugo, nishatengeneza boma la mbuzi na hamna mashaka kwamba watakamatwa kwenye hifadhi au kukimbizana na marenja wa mbugani, hakuna tena. Kwa hiyo tuna amani.
Katika kuhakikisha wananchi hawa wanafuga kwa tija, serikali ina mpango wa kutoa mafunzo juu ya ufugaji bora, kujenga mnada wa kisasa na kituo cha kukusanyia maziwa ili kuwapatia soko la uhakika la bidhaa zitokanazo na mifugo yao. Anna Kwambaza, TBC, Msomera.